Yes. Salama ndugu zanguni. Leo nataka kuzungumzia kidogo kuhusu Mheshimiwa Natembeya, George Natembeya, governor wa Trans Nzoia. Yaani nataka kuzungumzia mambo ya Natembeya, governor wa Trans Nzoia, aliyekuwa county regional commander wa area hiyo, na hali kadhalika mtu ule ambaye anaelewa the toughest guy, one of the toughest guys in Luhya community, Mulembe family. Mimi nataka kuambia hivi. Nimesikia swali ambaye Mheshimiwa George Natembeya akiulizwa kuhusu mtu anaitwa Sifuna. Nataka kuambia leo kwamba mjaielewa kwamba hii story hujirudia. Bwana mmoja anaitwa Sifuna ni lazima atajoin United Opposition. Na hata wewe mwenyewe ukimsikia akiongea unajua kwa kweli ni one of United Opposition. Neno la pili, George Natembeya aliwaelezea kwamba in 2002 wakati wa Malo kijana alishikana Kibaki na akaongeza kina Mama Ngilu hao, na akaongeza wakashikana wakiwa watatu. Believe me or not, hao wengine ilikuwa ni either ujoin uende ama ubebwe twende. Amini usiamini, next election ambaye ni ya 2027, amini usiamini, itakuwa kama 2022. Anybody ambaye anashirikiana na president of this country, amini usiamini, itabidi awe ni enemy of the country. That's the reality. Na hiyo nawaambia for free, ukao ukijua, uamini ama ukataa kuamini, ni juu yako. Natembeya aliwaambia jana kwamba Sifuna atajoin United Opposition. Automatically Sifuna ni wa United Opposition kwa sababu wakati ambaye kulikuwa na function hapa Uhuru Park, alisema kwamba yeye eko against government kwa sababu ya vitendo mbaya inayefanyia mwananchi wa kawaida. Na kama wewe una oppose government, wewe unakuanga nini? Opposition. Na kama uko opposition, sisi tunaungana na wengine kuwa nini? United Opposition, ambayo tunashirikiana. Tuko na one common enemy. Sifuna anachapa government. Mimi Ngange as a person nachapa government. Natembeya anachapa government. Gachagua anachapa government. Kalonzo the same, kwa sababu ya matendo yao mabaya. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo iliyoko, Gachagua, mimi Gachagua, Natembeya, Sifuna, Kalonzo, mtu anaitwa Matiang'i na wale ambaye weko na good mind, weko na wisdom weko na something between the ears, tuko united kwa sababu tuko na one common enemy. Simple and clear. Nina uhakika kwamba at long last tutawin, kwa sababu naamini Gen Z, the young generation, Gen Z na millennial, ule ambaye kuna something between the ears, tuko naye pamoja, kwa sababu kitu ya kwanza, our main objective wa kuweka government ni tuhakikishe ukweli tumekuwa saved, na ikiwa kama iwezi saidia watu, basi kwetu ni useless. Hawa watu wako pale wote tumewaajiri kuanzia president mpaka MCA, wote wako katika payroll ambayo watu wanalipa, na ikiwa kama hawalipwi wangekuwa wanafanya kazi pale, na ikiwa hawataki kufanya kazi tunastahili si wenyewe tuwa supervise, na ikiwa kama wataki kuwa supervised wanataka kupaka and go. Kwa hivyo mimi nina uhakika kwamba hiyo matamshi ya Natembeya ilikuwa ukweli wa mambo, aliwawekea wazi na akawafafanulia mkae mkielewa. Ule ambaye anaelewa nadhani ametoka. Hii nawaambia ni kama ile Biblia imesema, tokeni, tokeni, imeanguka. Endeni msome kitabu ya Revelation 14:6. Hii ndio ya mwisho na ndio neno langu la mwisho.
Ndio msome kitabu ya Revelation, mtajua maneno. Tokeni, tokeni nyinyi watu wanaye akili mzuri, kwa maana imeanguka Babylon. Babylon ni hii kitu ambaye imeshikiliwa na Mheshimiwa Kasongo na grupu yake. Mungu awabariki.
Nganga, kabla useme Mungu atubariki, Rais aliuliza kwamba aliwashinda bila deep state, na sasa hivi yeye ndio rais, mtamwezaje?
Mimi najuanga kuna kitu inaitwa deep state. Kwa sababu kama kuna deep state, swallow state iko wapi? Ya pili, hata Ruto mwenyewe anajua kushinda. Ye mwenyewe kabisa anajua kushinda. Kabisa anajua akushinda. Ya tatu, ni lazima uonyeshwe dalili mpaka ugongwe kabisa ndio uelewe. Yeye hata juzi juzi huyu bwana alitembea kwa wanyama. Nyati kifaru kakimbia kielekea mahali yako. Juzi nadhani ilikuwa last week but one ama last week. Ndege zikakuja hapo almost more than 500 hapo State House kumpatia kwa heri. Kama ile ilikuwa Nebuchadnezzar ya Mene Mene Tekel Peres. Ufalme wako umeshagawanya kitambo. Ndiposa unaona kina Natembeya kila mtu yuko na kipande, kina Gachagua kila mtu yuko na kipande, kwa sababu ufalme wake hawezi kutawala. Na si kupenda kwake, ni kwa sababu ana hiyo nini ya utawala katika damu yake. Nataka kuambia hivi, yeye hakushinda. Na ili uweze kuelezea kama anajua kabisa alishinda, aelezee watu alishinda namna gani. Na mimi nisimame nielezee vile yeye mwenyewe ameshinda. Ya pili, aelezee watu atapata kura kutoka wapi. Kura alikuwa amepata kutoka Kikuyuni, hapa Kikuyuni, Mount Kenya kwa ufupi.
Alisema kadi yake ndo itazungumza, amewajengea manyumba.
Kazi gani ambaye amefanya? Hakuna kitu amefanya. Ile kazi ambayo anafanya ni kubomoa nyumba za Wakikuyu ndio wamalize economically. Si kwamba si ni wajinga, tunaelewa. Nia yake kamili ni ku make sure kwamba nyumba za waliojenga nyumba kwa wingi hapa Nairobi ni Wakikuyu. Ndiposa unaona amebomoa Mukuru kwa Njenga. Mbona hapo kuna uwanja hapo kwa Njenga? Ukitoka kwa Njenga kabla hujafika GM hapo kuna uwanja ambaye ni empty. Mbona hujajenga hapo hapo hapo? Unaenda kubomoa mahali watu wanakaa, alafu unawacha hivyo kiwanja. Nenda hapo Makongeni, amebomoa, kuna amewacha kiwanja. Ndio njoo amebomoa, amewacha kiwanja. Nenda Githurai. Umebomoa, umewacha kiwanja. Hiyo ni kuonyesha kwamba nia yako kamili ni ku make sure kwamba nyumba za hawa Wakikuyu ambayo kwa against you na mlikozana umebomoa ndio wabaki wana chochote. Kwa hivyo hakuna story ambayo anaweza kutuambia kwamba ati huyu mimi nilikuwa najenga nyumba. Alijenga gani? Ni nyumba gani ambayo amejenga? Nyumba zile ambazo zimeisha na umepatia watu wameingia ni zile zilikuwa za boma yangu. Boma yangu na ilianziwa na Uhuru. Ongea ukweli, ukweli itakuweka free young man bwana. We ni mzee, tafadhali ongea ukweli. Ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Hakuna haja ya kushinda ukidanganya watu, unaenda unazunguka huko unazunguka huko. I make sense. I make sense. Ule bwana hakuna kitu ameifanya. Ni ukweli kabisa. Ukweli si hatukai nje kitu tunakaa hapa Kenya. Na unashinda ukiongopa tu, ukiongea atakujia kichwa. Ukitaka kujia kichwa kujia yangu. Lakini ukweli ninakwambia ukweli. Hakuna kitu ambaye huyu bwana amefanya in a bracket of almost 4 years. Kuna kazi yake ni story kusimama juu ya gari ni kama ana kampeni. Oh, mnajua hao wengine wana agenda. Agenda yetu si ni kukutoa. Hiyo ni main agenda. Main agenda ni kutoa kwanza utoke. Hiyo hii ingine ni ombi. Mungu awabariki.